Wale waliokimbia kilomita 5 watavikwa medali na mganga mkuu, si ndio? Alafu wale waliokimbia kilomita 10 watavikwa medali na mkurugenzi. Kwa hiyo nadhani tuanze kuwatambua, si ndio?
Sawa.
Haya, tuanze na wa kilomita 5. Nani mganga mkuu si yuje huko?
Waliokimbia kilomita 5 walikuwa watu 9 na watatu alikuwa ni Amos Jafet.
Haya, mpigieni makofi.
Makofi. Picha. Pili alikuwa ni Isa Mdaki.
Aha.
Hao wote wamefika dakika 36, lakini walipishana millisecond. Wa kwanza alikuwa Daniel Emmanuel. Huyu alitumia dakika 35 tu.
Baada ya zoezi hilo tumuombe mkurugenzi aje kwa ajili ya wale wa kilomita 10.
Waliokimbia kilomita 10 walikuwa 11.
Wow, pigia makofi.
Na watatu alikuwa Levocatus Josia.
Aha.
Wa pili alikuwa Jegenya Malale. Makofi mengi.
Uko sawa? Fresh.
Na wa kwanza alikuwa ni Jafet Malompa.
Mshangilieni jamani.
Safi. Sawa.
Yeah.
Kwa majina naitwa Daniel Emmanuel Kishosha, yani mshindi wa kilomita 5 ndani ya dakika 32. Mimi nilisikia tangazo hili, cha kwanza kabisa niliona mabango yamebandikwa, mabango ya Nkinga Day, alafu nikaona kuna mashindano ya mpira. Kabla sijaenda kujiandikisha, wenyewe waliniandika. Kuna watu ambao walitangaziwa uwanjani wacheza mpira, ndio wakaniandika na mimi. Kwa hiyo tuliandikwa watu wa nje, tulikuwa wanne. Nikuwepo na mimi ni mshindi wa mwaka jana wa kilomita 10 katika dakika 55. Kwa kweli mimi katika mashindano haya ya Nkinga Day, yani kinachonipa sababu kubwa kuja kushindana, kwa sababu sio mfanyakazi wala sio mwanafunzi, hiki ni kipaji changu, na kama ni kipaji changu lazima nitangaze kwa njia moja ama nyingine.
Kwa majina mimi naitwa Jafet Peter Nalompa, ni mkazi wa hapa Nkinga. Ni mwanakijiji tu, pia ni mwanamichezo, nachezea timu ya Nkinga FC. Mimi nimekimbia kilomita 10, nimetumia dakika 50, 55.
Stella Crispin Kezirahabi, nafanya kitengo cha emergency. Nimeshiriki mbio za kilomita 5 lakini nimefika 2.5.
Hongera sana.
Asante.
Tunaona una umri mkubwa na umeshiriki mashindano tofauti na wengine. Unafikiri kuna umuhimu kwenye eneo la mazoezi katika mwili wa binadamu ukiwa mtu ambaye unahusika na swala zima la afya?
Kuna umuhimu kwenye mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kwa binadamu.
Sawa.
Kwa sababu yanaepusha matatizo mengi mengi, magonjwa ya nyemelezi haya ya mara kwa mara, huwezi kupata hayo magonjwa kama uko kwenye mazoezi.
Unaionaje? Sawa. Pengine wiki hii umeionaje tangu ilipoanza siku ya Jumatatu mpaka leo kwenye mazoezi ya marathon?
Kwa wiki hii nimeiona wiki ni nzuri sana, ina amani na
Na mwaka jana, ukilinganisha na mwaka jana, pengine vitu gani ambavyo unaviona ni vya tofauti na mwaka jana?
kwa mwaka jana kwa kweli sikuwepo, sijashiriki kwa hiyo siwezi kujua tofauti yake zaidi ni nini, ila kwa wiki hii na mwaka huu naona mazoezi ni mazuri na sherehe nadhani zitakuwa ni nzuri zaidi.
Okay.